Well, mambo vipi? Natumai kwamba uko fresh sana. Mi niko poa, naitwaga Mtu na Nusu. Hii inaitwa Utaipenda TV. Make sure una subscribe, una like, una share ili kwamba taarifa zetu zikufikie kwa wakati. Leo nimemtembelea the most talented comedian Gatuso Anyanga ambaye kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye anamgusa. Nimesema hivyo kwa nini? Kwa sababu ya kazi zake. Kuna watu ambao wanajaribu kumshusha lakini wanashindwa kutokana na juhudi zake na kazi ambazo anazifanya. Sasa kuna mambo mengi ambayo natamani kumuuliza leo. Kwanza kabisa kuhusiana na ndoa ya Nyagomani, masuala ya Kifaru Mabolo kwa Burundi, lakini pia na kazi zake. Kazi yake mpya tumeiona iko kule YouTube na inafanya poa sana. Episode ya kwanza iko na K3 sasa hivi. Episode ya pili ambayo ndio final iko na K1 na kuendelea. Usiache kutufollow, usiache kusubscribe kupitia mitandao yetu ya Instagram, kule tunaifahamika kama Utaipenda TV, Facebook ni Utaipenda TV, lakini mimi ambaye na unaisikia sauti yangu nafahamika kama Mtu na Nusu Facebook, Instagram ni official_mtu na nusu. Mzee vipi?
Mimi niko poa.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Mishe zikoje?
Mishe ziko sawa, tunashukuru Mungu at least tumepona.
Gatuso Anyanga.
Eh.
Hivi unadhani kwa nini mtu akikuona anacheka?
Ni kwa sababu mimi nachekesha.
Okay.
Ndi.
Mchekeshaji.
Mcheshecha. Tuendelee.
Mchekeshaji.
Mcheshekaji. Ni kwa sababu mimi nachekesha pia niko mcheshekaji.
Mchekeshaji.
Mcheshekaji.
Bwana mweleweni, huyu ni Gatuso, mchekeshaji. Sasa bwana, mimi natamani kujua jambo la kwanza kabisa, kwa nini uliacha masuala ya kuachana wale washikaji ambao walikuwa wanawadhalilisha dada zetu, wanawaposti kwenye mitandao, masuala ya Biambese?
Wale kwanza nitake kusema ni watu ambao wameitia nchi yetu aibu sana. Na wamebadilisha vizazi vyetu kwenda rika vizazi vingine tofauti na kwetu tulitoka. Kipindi cha hapo nyuma ilikuwa smart sana kuona hata mgongo wa mwanamke. Ilikuwa ni vigumu.
Ilikuwa ni ngumu.
Lakini sasa hivi walitaka kutengeneza kuwa kama biashara, kuona wanawake kama hawana thamani. Kipindi wanawake ni vipaumbele na wanahitaji kuthaminiwa. Unaona? Lakini vile tu wanawake wetu nao wanapenda rejareja, basi inawakosti hapo.
Mambo ya rejareja yanawaponza.
Yanawaponza sana. Yeah. Lakini wakijisimamia kuwa wanawake, basi ndo hapo watapata nafasi ya kuolewa na kutulia kwenye bunyumba.
Sawa. Maswala Gatuso Anyanga sasa hivi ni anaishi vipi? Maisha yako ya sasa hivi kwenye masuala ya kazi zako ni unaishi vipi?
Ya kwenye masuala ya kazi kabisa, naishi kwa kupambana, naongeza juhudi na bidii kwa sababu ni vingi ambavyo tunavipitia, magumu ni mengi siku hizi, pia na majaribu pia yapo mengi, kwa hiyo ni mengi ambayo tunapitia magumu. Kwa hiyo inabidi tupambane na kazi ili tunusuru sisi na tupatie nafasi zingine za kuzidi kufanya kazi.
Kwanza nitakupa na pole pia kwa changamoto ambayo iliwakuta kama the inaitwaga the Empire nini?
Ya Revolution Empire.
Yeah, the Revolution Empire. Nitawapa pole sana kwa changamoto ambayo iliwakuta.
Ya tumeshapoa kiongozi.
Okay. Ile imewaffect kiasi gani? Kama wewe imekuaffect kiasi gani?
Ya imeniaffect kwa kiasi kikubwa kwa sababu ndo miongoni mwa nguzo kubwa za kazi zangu. Sasa imenitokea hivyo, ni lazima ni affect kwa kiasi kikubwa. Lakini kaja kuona siwezi nikaishia ku affect hivyo, na huku siku zinaenda, mashabiki zangu ndio hivyo wamemisi kuona kazi zangu. Nikaona hapana, acha nisahau yaliyopita, niwe kama sijapitia chochote vile, nifanye kazi ili mashabiki zangu wasije wakanipotea au na kumisi kufanya kazi na mimi kwa muda mrefu. Yeah.
Well, kuna wale ambao walisema kwamba sasa hivi Gatuso Anyanga kutokana na kile ambacho kimemtokea hawezi ku move on, hawezi kuendelea. Unawaambia kitu gani?
Ya nitake kuambia kuwa tu nilishukuru kwa kauli zao na ziliniongeza akili yengine ya kuzidi kupambana kwa sababu ni waliniambiaga hivyo kuwa baada ya mimi kupoteza vifaa basi ndo sitosimama. Sitosimama na sitocheza movie tena, wakiona movie yangu wawaite mbwa wako pale. Kwa hiyo kipindi mwenzako ana shida, jaribu kuisogelea ile shida ibane kama ya kwako. Usitumie shida ya mwenzako kuwa nafasi kubwa wewe kupata nafasi ya kuondoka, hapana.
Hiyo sio nafasi. Ipo siku utapata shida zaidi ya ile ambayo aliipata mwenzako. Hiyo ndio itakupelekea wewe sasa ndo usicheze, ndo utaitwa mbwa sasa wewe. Kwa hiyo sikupendaga vile. Bali ya kumpatia mtu pole, basi wewe unanukuu neno kuwa kwamba akicheza movie nyingine muniite mbwa.
Ni uwawe.
Ni uwawe yani. Kwa hiyo ni vizuri Mungu amebless, nimesimama na nimecheza movie nyingine na imepokelewa vizuri, nimeridhika na mapokezi ya movie yangu. Na nimekuja kuona kweli mashabiki zangu hawataki kunikosa.
Well, umefanikisha kurudisha baadhi ya vifaa ambavyo vilipotea. Kwa lugha nyingine nitasema ulifanikisha kununua au bado bado mambo yamekwama?
Bado sijafanikiwa kurudisha vifaa, sijafanikisha kurudisha kifaa chochote, lakini nimetumia hii movie kwa kukodi. Nimekodi vifaa. Kwa hiyo pale Mungu akijalia basi tutapata vifaa tena kama jinsi tulivyokuwa, maana tulikuwa najeneza kila kitu.
Sawa. Hivi ni gharama kiasi gani ambazo ulitumia wakati unashoot ile movie ya Maala kule DRC? Kwa sababu unajua ulisafiri umbali mrefu mpaka DRC, ni kilomita nyingi sana kufika Burundi kwenda DRC kwenda Uvira mpaka kule Baraka, umetumia gharama nyingi sana ambazo ulitumia. Natamani kujua ni affection gani ambazo ulizipata, kwa sababu ile movie most of people, watu wengi walikuwa wakisubiri ile kazi.
Ya, nilitumia gharama nyingi bro. Yaani sitaki hata kukumbuka yaliyopita, na ndio maana nilisema baada ya kupitia matukio mengi ambayo ni changamoto kwetu, nilijifunza kuyasahau. Nilitumia gharama, nilitoka hapa na wasanii wa tatu pamoja na mimi ndo wanne na kameramani mmoja. Na kila mmoja nauli ya kutoka hapa mpaka Baraka ni 170,000.
Kwa kila mmoja.
Kwa kila mmoja. 170,000. Nyewe waliosoma pigeni hesabu sasa kwa watu watano.
Watu watano.
Kama ni ngapi?
Kama 800,000 hivi.
Ndio.
Watu watano kama 800,000 fulani.
Unaona? Hiyo hivyo ndo gharama tu ya kwenda. Bado hujachukua wasanii wa kule ufanye nao, bado haujalipia nafasi za kushutia movie, bado hujanunua chakula location, bado haujapanga malazi, sehemu za kulala.
Malazi.
Kwa hiyo ni movie ambayo nilitolea gharama kubwa. Kwa hiyo ni vile inaweza iliniathiri kwa kiasi kikubwa baada ya kuipoteza. Lakini kwa kuwa Mungu ana kusudio lake, huenda naweza nikasema hivyo. Basi mimi niliupiga moyo konde na nikasema kuwa nitarudi tena kwa gharama yoyote ile, nitarudi tena Baraka kucheza movie.
Well, GATUSO hana mtu anayemsimamia kwa sasa hivi, kwa sababu najua unapopoteza vitu vya thamani kama hivyo, lazima yule mtu ambaye anakusimamia atakurudishia vile vifaa au atanunua vile vifaa kwa kusema kwamba sasa hatuwezi kuacha kufanya kazi, we need to move on, tunahitaji kuendelea. Hii haijatokea kwenu pia?
Haijatokea brother, kwa naweza nikasema sisi hatunaga bahati ya kusapotiwa. Ni vile Mungu alijalia kutupatia sisi uwezo wa kujisapoti wenyewe, na ndio kisi huwa tunapambana wenyewe. Mpaka sasa hivi sikupataga mtu ambaye alinichangiza hata 100 ya kusema eti bwana, kwa kuwa umetokea na matatizo 500,000 hiyo nunua basi hata laptop ili kusukume kazi zako zisilale sana. Sikumpata bro. Wapo ambao wana bahati za kupewa na sisi ambao hatuna bahati, acha tutegemee juhudi zetu zitukulishe.
Sawa, we ni mtu wa karibu sana na Chocolate TZ.
Ndiyo.
Sawa, Chocolate TZ bwana, nimekutana na moja kati ya interview ambazo alifanya huko kwenye chombo fulani ambacho kiko fresh, kinafahamika hapa nyumbani. Alihojiwa kuhusiana na masuala ya biashara na nini, akasema kwamba yeye ana duka, anamiliki duka na nini na nini. Well, alisema mambo mengi sana. Wewe ni mtu wa karibu na ninatamani utukanushie hili swala. Je, ni kweli Chocolate kile alichosema kwamba masuala ya duka na nini, ni kweli ana frame ya duka au ndo vile tu zile proudness za Nyarugusu?
Hapana, Chocolate ana duka ya nguo. Chocolate ana duka anauza nguo Dar es Salaam Na sio kiki.
na zile sio kiki. Sure.
Maana hata ukimfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii basi huwa anaposti promotion ya kazi zake kwa bwana, mzigo umeshaingia, kanzu hizi hapa, huwa tunaona zile maboksi. Ni uhakika sana Chocolate ana duka la nguo Dar es Salaam. Ndio.
Sawa, kwa upande wako uliposikia kwamba sasa yeye ana duka la nguo lile woli, hiyo ilisound vipi kwenye masikio yako?
Ya, nilisikia na nikasema, nikampa hongera kwa amepambana zaidi mpaka amefikia kwenye akili ya kufungua duka la nguo, basi amejiongeza vizuri sana.
Hivyo hatokaa akilala njaa hapo mjini, na ndio kitu ambacho mtu anapaswa kujifunza. Ukiwa mjini inabidi ujiongeze ili upate msosi. Inabidi ujiongeze sana. Lakini kama umefikia hapo umeshakuwa na duka, na sio duka tu la nguo, na iPhone namba 17 Pro Max.
Ana 17 Pro Max.
Yes.
Ametoa wapi?
Mimi siwezi nikajua
17 sasa tu kwa mahesabu ya kawaida 17 mpya dukani ni milioni 500,000. Milioni 4 na 500,000. Ikiwa ni ile kuna Pro Max, kuna Pro na kuna Plain. Kama hii inayoshutia hapa ni 13 Pro Max. Sawa? Hiyo nimechukua 1.1, milioni 1 na 100,000. Ile kutokana na duka lake kweli anaweza akanunua hiyo simu kweli au ndo vile ameongwa?
Siwezi nikajua na siwezi nikajua sana kuhusiana na simu, lakini ana hiyo iPhone. Na nilishikwa picha siku ya sherehe ya Kizoboi kwenye simu yake. Hiyo ya iPhone 17 Pro Max.
17 Imechafua mzee.
Imechafua, afu ile ukigusagusa hivi wala hata vitu haviingii kichwani.
Yaani uelewi unafanya nini?
Uelewi huku kwanza nitakaa chandala.
Tabia za iPhone hizo mzee.
Ndiyo, ni ngumu ngumu.
Wewe tumia iPhone.
Mimi nilitumiaga iPhone 2024. Nilitumia iPhone muda wa mwaka mmoja tu.
Ukawa umetemana nayo.
Nikawa nimetemana na kampuni ya iPhone kama kwa Samsung.
Ukaingia zako Samsung. Sawa. Tunakwenda kumaliza. Ulifanya interview na Crazy Line TV ambayo sasa hivi anasimamia pale Msakatonge OG. Ndio eh? Kwenye ile interview niliona ulikuwa unamsifia Nyagomani kwamba kitu alichofanya ni vizuri sana. Lakini before hapo kuna interview ambayo ulifanya kabla ya mambo yote ukasema kwamba Nyagomani alichokifanya ni ushamba, ni upumbavu. Ningekuwa na clip hapa au ningekuwa na simu nyingine ningekuonyesha clip zote mbili. Halafu sasa mimi natamani kujua nini ambacho kilitokea ghafla ukabadilika, ukawa unaipongeza ndoa ya Nyagomani ukisema kwamba Nyagomani alifanya jambo zuri sana kumuoa Dogo Zuu, na kauli aliyoitoa pia ilikuwa ni nzuri. Ukiachana na ile kauli ambayo ulitoa mwanzoni ukisema kwamba Nyagomani alikosea sana. Ilikuwaje hapa kati? Natamani kujua.
Ya, unajua brother, siku zote wanasema basi isiyo riski ndo hailiki.
Okay.
Nikaja kuona basi hawa ndugu zetu wasipoana kama Dogo Zuu angeolewaga na nani? Hakuna, anaga hata mpenzi mtaani. Unasikia? Ye Nyago pia ameoa mwenyewe, ana nuksi kwa madada zetu mtaani, anaga hata mpenzi.
Nuksi vipi? Kwamba madada zetu hawampendi?
Hawampendi, anaongea sana. Lakini neno lililonifanya mimi kumwambia kuwa Nyagomani ameongea vizuri ni baada ya mtaani kwetu kuwa fujo, Nyago asingesema vile, sijui amesema vile. Watu sisi uelewa wetu ndo mdogo sana. Lakini tungemfuataga Nyago vizuri, alikuwa yupo sahihi. Nilikuwa bado sijaoa, hivi ndo nimeoa. Nimeshamwekea tayari malikia pesa. Hivi nikirudi kwao Shani, Nyago hajaweka pesa.
Okay.
Nikienda kwa ule mwingine Kolo hajaweka pesa.
Nani Kolo huyo? Huyo Kolo ni nani?
Si ule wa wake mwembamba mwembamba Jean, kama Jean, ule wa kwanza mama Junior.
yule Sasa hivi yuko da.
Yupo da hivi. Anaenda kujiuza Mungu.
Au mambo mengine kufanyaje? Anaenda kujiuza?
Sijui yupo da. Ye ayo nyonga tu hapo. Nili nukuu kauli kwa sababu Nyago wale wote hawajawatilia pesa. Ina maana hajawaoa rasmi kukamilisha. Sasa kwa Dogo Zuu amekamilisha kwa kufuatana na mazingira ya familia, huenda labda ilimbana. Akakamilisha, bana, nimeweka pesa kwa niaba ya mke wangu Dogo Zuu, ndo nimeoa. Tujue kwamba ukiwekea mwanamke pesa hivyo ndo umemuoa. Lakini bado kama mnazaazaa tu na hamjawekeana pesa, haujawekea mwanamke pesa, basi bado hujamuoa.
Okay.
Kwa nilivyoelewa kauli ya Nyago hapo, ikanibidi niende upande wake kwa kuelewesha jamii yetu, maana sio wengi waelewa, wengi ni wasomi ambao sio waelewa.
Ukiachana usomi pia Nyarugusu hakuna msomi bwana.
Ndio.
Nyarugusu hakuna msomi.
Wasomi wapo.
Wapo? Wa PhD au wa diploma ya sekondari ya pale ndo usomi.
Yaani diploma ya fraternite pale college Amitié lycée.
Basi wote tumesoma.
Wapo, sote tumesoma.
Na wewe pia umesoma.
Mimi nimesoma bro.
Yeah. Kama ni hivyo basi wote tumesoma.
Wengi sio waelewa.
Ndio.
Nilitaka kumaanisha kuwa waelewe kauli ya Bwana Nyagomani.
Alikuwa bado kuoa, ina maana alikuwa bado kutoa pesa kwa wake zake, ndo ametoa pesa kwa mke wake, ndo nimeoa sasa. Iko vizuri, iko wazi, inaeleweka.
Alitoa mali kwa Dogo Zuu, wale wengine pia hakuwatolea mali.
Hajawatolea mali.
Ah, nimekupata vizuri hata mimi.
Hajawatolea mahali, inabidi tuwe tunaelewa vitu vingine. Unaona, mfano unapewa simu ya mkopo, inafika siku ya kulipia haujalipia ile simu wanaifungia. Unaenda unachukua simu nyingine ya mkopo tena, siku ya kulipia hujalipia inafungwa. Unaenda kuchukua simu nyingine tena, siku ya kulipia hujalipia imefungwa. Unaenda kuchukua siku
Simu Ndio.
nyingine tena, siku ya kulipia imefika, ndo umelipia sasa ile simu. Wakikuuliza huko bana, nimenunua simu ilikuwaga kulipia, lakini nishaga lipia.
Ina maana hiyo ndo yako, zile nyingine sio zako.
ndo yako sasa. Zile zingine zilikuwa sio zako, ni za kampuni, ulikuwa bado kuzilipia.
Nimekupata vyema sana.
Kwa hiyo ndo njia ambayo ameongea Jagomani. Sema labda ameongea kwa mbwembwe, lakini mimi
Hakuifafanua.
Hakuifafanua vizuri, mimi ndo nimemfafanulia.
Nimemfafanulia.
Ndio.
Se, ona kuna watu wana akili. Huyu ni super genius. Unajua mi mwenyewe binafsi nilikuwa sijafikiria hilo swala. Nataka kusema kwamba Dogo Zuu ametolewa mali direct, ameolewa moja kwa moja yani. Wale wengine kina Shani na Rehema Kimodo na Adija wale hawajawekewa mali bado.
Yani ni kama zile simu za mkopo mkopo ambazo zinachukuliwa Kigoma hapo.
Zile Samsung za mkopo.
Zile za mkopo, zile Samsung.
Zinatakiwa kulipiwa kwanza ndio ziwe halali.
Ndio ziwe halali. Sasa Samsung ya mkopo moja imelipiwa.
Sasa ile ni iPhone sasa.
Ile iPhone imeshalipiwa kila kitu. Haina iCloud tena ile. Imeshaenea.
Sasa tumalizie swala la movie yako, tumeiona kazi yako, mapokezi yake kuna namna ambayo yale yanakuridhisha kwa upande wako wewe?
Yale mapokezi yameniridhisha. Na kwa kufuatana na matatizo ambayo nilikuwa nimeshakuwa nayo, pia na ukimya, isitoshe nimekuja kustukiza. Sikuifanyia promotion sana movie yangu, nimekuja kuistukiza tu na mashabiki wakaipokea. Yale mapokezi ni mazuri bro. K 3.1 sijui point mbili msiku tatu, mapokezi mazuri. K 1.6 masaa 14 ni mazuri kwa mapokezi ya movie yangu. Ni vizuri sana, nimefurahi kwa yale mapokezi.
Kwa wewe na mpinzani wako, hiyo unaona kabisa normal, uko vizuri sana.
Nipo vizuri. Mkiwa mnaangalia mimi na mpinzani wangu, mimi mpinzani wangu nani?
Basi tuache naye, tumwache, tupige story nyingine, tumalize. Neno la mwisho kwa watu ambao wanatutazama.
Ya, nawashukuru watu ambao wananitazama mpaka sasa hivi. Sisi tupo na hatuwezi tukakata tamaa kupata kazi, kufanya kazi, kwa sababu sisi ni watu walioletwa kwa sababu ya kazi. Pia nitake kuambia kuwa na movie mpya ambayo nimeshashuti. Hivi gisi nimemaliza kuposti hii, natakiwa nianze kuiposti. Pia kuna episode kimoja cha Mashimbola cha 4 ambacho nilibahatikaga kubaki nacho kwenye simu yangu. Hicho nitakiachia siku hizi mbili hapa, kisha niende kufungua na hiyo project ya Sodoma.
Sodoma na Gomora.
Ndiyo. Na movie ambayo inaitwa Sodoma na Gomora. Iwe inabeba uhalisia wa vitoto vya 2000 sasa.
Vitoto vya 2000 zile ambavyo vinahangaika na wanaume.
Ehe, ndio uhalisia wa movie yangu, ndio maana nikapanga nikaona iitwe Sodoma. Ndiyo.
Guys, mambo ni ya moto sana na mambo yako tight. Tukutane pale YouTube. Gatuso kuna kazi yake ameachia pale inaitwa Nyota, eh?
Nyota yangu.
Nyota yangu iko pale YouTube. Sehemu ya kwanza na ya pili, na ni ya moto sana sana. Nitamaliza kwa swali la bonus ambalo linamuuliza kwamba hivi kwa nini umeamua kubadilika kwa vile?
Ya, ni kwa sababu natakiwa nibadilike niwe hivi. Unajua kuishi kwa muondoko mmoja ndo kunatufanya watu ambao hawawezi wakatuzoea wanatuzoea. Inabidi tuwe tunabadilika. Hii wiki roho mbaya, hii wiki uungwana kidogo, wiki ijayo unasusa. Yaani inabidi tuwe tunaishi kwa mabadiliko ili ambao walitaka kukuzoea sikuzoee. Na wasikujue zaidi sana huyu mtu anaishije, mtu ashikiki kwenye maisha. Inatakiwa uishi vile gisi utakavyojiamulia tu. Na ndio maana nimebadilika kutoka hapo mpaka nikawa hivi.